بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, katika darsa ya sira tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia ghazwatu Bani Quraidha, vita alivyowapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam Mayahudi wa Bani Quraidha kwa sababu ya khiana walioifanya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuvunja mkataba waliowekeana na Mtume sallam katika wakati ambao Mtume alikuwa na masahaba wake akihitaji zaidi nusra kutoka kwa wale ambao ana ahadi na wao. Mwisho wao ukawa ni kama tulivyotaja katika vikao vilivyopita. Na baada ya vita dhidi ya Banu Quraidha kulikuwa na nashat ya kijeshi aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita hivi, na malengo ni kueneza amani katika mji wa Madina, ili Mtume sallama na masahaba wamakinike kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani, na kadhalika kuweza kuufikisha Uislamu katika sehemu za mbali zaidi. Na katika nashat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya ni kikosi cha masahaba alichokituma kwenda kumuua mmoja katika wale ambao walichangia katika kuhamasisha makabila mbalimbali katika vita vya Ahzab yaje kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndani ya Madina. Na huyu alijitolea kwa kuhamasisha na kutoa mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa utajiri mkubwa sana, akatumia mali yake kwa ajili ya kuwahami wale watakaosimama dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alikuwa astahiki hiki kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kabla ya kuingia kuzungumzia tukio hili, hakuna hoja kwa Khawarij ambao huenda wakavamia watu kisiri na kuwaua kisha wakasema wafufua sunna ya kuua watu. Hakuna sunna hiyo. Yataka tufahamu hapa kuwa anayepanga mission hizi ni kiongozi wa Kiislamu, wala sio mimi na wewe tukae chini tupange mambo yetu tufanye uharibifu katika ardhi, kwa sababu kiongozi ndiye anayepima maslah na mafsada yanayopatikana katika jambo lolote linalofanywa na Waislamu. Kwa hiyo hapa hakuna hoja kwa Khawarij wanaoishi katika asri hii ya kuua watu ovyo ovyo kisha shida kubwa ikarejea kwa Waislamu. Maqtalu Sallam ibn Abi al-Huqayq al-Yahudi. Kana Sallam ibn Abi al-Huqayq wa kunyatuhu Abu Rafi' Min akabiri mujrimi alyahud alladhina hazzabu alahzab ضد المسلمين. Huyu Sallam ibn Abi Huqaiq maarufu kwa kunya yake Abu Rafi'. Myahudi huyu alikuwa ni katika wakubwa wa waovu katika Mayahudi, na yeye ni miongoni mwa wale ambao walikusanya makundi haya yaliyokuja katika vita vya Ahzab kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa a'anahum bil mu'ani wal amwali al kathira, na huyu bwana aliwasaidia yale makabila mbalimbali yaliyokuja kwa msaada wa vyakula, kwa msaada unaohitajika katika jeshi na mali nyingi sana. Akajitolea mali nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabi innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wale waliokufuru hutoa mali zao nyingi sana ili wazuie watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun, basi watatoa mali zao kisha mwisho wake itakuwa ni majuto, watapata hasara, na Allah aahidi kuwa watashindwa katika hilo. Mahma faalu, vile itakavyokuwa, hata usiku ukiwa mrefu kiasi gani, iko siku alfajiri itapambauka, hata ukawa mrefu kiasi gani. Inshallah ziwe qurun nyingi sana, baada ya vizazi na vizazi, lakini alfajiri itapambauka na mambo yatabadilika, sivyo vile watu walivyokuwa watarajia. Huyu bwana alitoa mali nyingi, wakana yu'dhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani bisabbi washatm, alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matusi na maneno machafu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma faragha almuslimuna min amri Quraidha, Waislamu walipomalizana na Mayahudi wa Banu Quraidha, ista'dhanat al-Khazraj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qatlihi. Tukumbuka vizuri kuwa tulisoma pengine katika Ramadhani zilizopita, bwana mmoja katika Mayahudi anayejulikana kama Ka'ab ibn al-Ashraf, ambaye alikuwa ni Myahudi lakini fasihi sana kwa lugha ya Kiarabu, mpaka kufikia kutunga mashairi kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa amuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatani mkubwa. Kabila la Aus wakachukua utukufu wa kufanya mission ya kummaliza yule kwa ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khazraj wakachukulia kuwa lile ni deni kwa wao, kuwa wenzao Aus walifanya jambo ambalo litakumbuka katika tarehe ya Kiislamu kuwa walionusuru Uislamu, na sisi hatujafanya chochote. Kwa hivyo baada ya vita tu vya Banu Quraidha wakakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikundi katika kabila la Khazraj. Wakana qatlu Ka'b bin Ashraf ala aidi rijal min al-Aus, sababu Ka'b bin Ashraf aliuawa katika mikono ya waume katika kabila la Aus. Faraghibat al-Khazraj fi ihrazi fadila mithla fadilatihi, na Khazraj pia wakataka kupata fadhila kama walivyopata wenzao. Falidhalika asra'u ila hadha al-istidhan, wakakimbilia haraka kumuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupe ruhusa sisi tumalizane na yule bwana. Waadhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qatlihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa idhni aende akauawe, lakini sikiza sharti. Wanaha an qatli an-nisa'i was-sibyan, akawakataza sababu mtakwenda katika nyumba yake kuna watoto na wanawake, msiwaguse watoto wala wanawake. Hili jambo haliwahusu watoto wala wanawake. Ndivyo Khawarij wanavyofanya leo. Mtu avae vilipuzi aingie mahali alipue, Watu wamekwenda kununua tomato na mayai supermarket, jamaa ajilepua auwa watu hawahusiki na vita, la min qarib wala min ba'id, auwa tu, bora auwe tu. Kisha kitoka pale ambiwa wewe, aliambiwa kule na komanda kuwa wewe mmekuota mimi umekaa na hurul ain 70, wewe mmekuota. Kwa hiyo mimi naona kama wewe ndio unichaguliwa wewe. Na kijana maskini aamini kuwa ni kweli, na huyo komanda miaka nenda miaka rudi hajioti yeye hata siku moja, hata siku moja yeye haoti, yeye yuenda peponi. Yeye aota wenzake tu wanaokuja pale, maskini wana hamasa ya kutaka kunusuru dini, waona ndiyo dini. Wengi katika vijana wamekwenda katika hali kama hii, ambiwa mmekuota. Kwa hivyo wanachora taswira ya ajabu kuwa eti ukienda pale wewe ukijilepua waokotwa na hurul ain, shafika peponi. Yani hivi tu sali. Lakini ilikuwa kijana kama ni mwerevu, amwambie na wewe utaki pepo? Wewe kwani huitaki pepo? Hao 70 wataki wewe hurul ain? Wafikiri machezo hurul ain 70. Hapa oa wa pili tuone mkeo atakavyokuvurumiza wewe, basi utapata 70 tena kwa siku moja. Alafu Allah akupe nguvu uweze kutembelea wote kwa wakati mmoja. Uonaje? Hutaki? Usikize jawabu la huyo komanda muongo atakapokujibu. Alhasil, Mtume sallama amekataza kuua watoto, kuua wanawake, amekataza hili jambo. Haikuwa jihadi ya Mtume sallama kuua watoto na wanawake, sababu wale hawahusiki na vita. Fakharajat mafrazatun qiwamuha khamsatu rijal, kutoka kundi la watu watano peke yake, watu watano katika masahaba wa kabila la Khazraj. Kulluhum min bani Salima min al-Khazraj, wote katika familia au kabila la Bani Salima katika Khazraj. Qaiduhum Abdullah ibn Atik, akiwa kiongozi wao amiri jeshi Abdullah ibn Atik. Pote hili la au kikosi hiki cha jeshi kikatoka, wattajahat nahwa Khaybar, wakaelekea upande wa Khaybar. Na huyu Myahudi alikuwa na ngome yake Khaybar. Idh kana hunaka hisnu Abi Rafi', kule ndio alikuwa na hisn na ngome yake amejijengea, tajiri sana huyu bwana. Falamma danaw minhu waqad gharabat ash-shams wa raha an-nasu bisarhihim, walipokaribia ile ngome jua lilikuwa ndio latua na watu warejea na wanyama wao majumbani, waingia ndani ya ile ngome. Qala Abdullah ibn Atik li ashabihi, Abdullah ibn Atik akawaambia wenzake, ijlisu makanakum, nyikaeni hapa hapa, fa inni muntaliqun wa mutalatifun lilbawab, mimi naenda kule nataka kumhadaa yule bawab mwenye kufunga mlango ule wa ngome, nipite pale ndani, la'alli an adkhula, huenda labda nikapata nafasi nikaingia. Ni kazi ngumu hiyo, ndani ya ngome, tena ana nyumba yake huko ndani. Ni kama useme leo waziita estates, yani nyumba yake kumle ndani na kuna nyumba za watu wengine kule, na kuna geti kubwa pale limefungwa pale. Kwa hivyo ukiingia ndani kule uwe tayari wewe na mauti pia, ikiwa itakuwa ni kinyume na vile ulivyotarajia wewe. Faaqbala hatta dana min albab, Sahaba Abdullah ibn Atik akaja mpaka akakaribia mlango. Thumma taqanna'a bi thawbihi kaannahu yaqdi hajatahu, akakaribia pale kisha akajifunika nguo akageuza hivi akajifanya yuenda haja kichakani karibu na yule bwana yuamuona. Waqad dakhala an-nas, watu wote washaingia. Fahatafa bihi al-bawwab, ya abd Allah in kunta turidu an tadkhula fadkhul. Yule askari wa pale mlangoni akamuita, kama unataka kuingia ingia bwana, atafunga mlango. Ajui kama si wapo, aona labda yuakidhi haja yake iwaje.
Ingia bwana. Fa inni uridu an ughliqa albab, mimi nataka kuufunga huu mlango, kiwa waingia ingia. Qala Abdullah ibn Atik fadakhaltu, kaingia vizuri pale ndani, kajificha mle ndani. Falamma dakhala an-nasu aghlaqa albab, watu wote walipoingia yule bwana akafunga ile geti kubwa pale mlangoni. Thumma allaqa al-aghaliq yani al-mafatih ala watad, kuna kigongo hivi kimedungiwa karibu na ule mlango, akaanika funguo zake pale juu, na huyu sahaba amejificha yuamuona. Qala faqumtu ila al-aqalidi fa akhadtuha, nikaenda mimi nikazichukua zile funguo, kenda nazo ili nikishamaliza kazi yangu nije nifungue nde zangu. Qala fafatahtu albaba wa kana Abu Rafi' yasmuru indahu, akaingia mpaka akafika kwa nyumba ya Abu Rafi', na ndani kulikuwa na watu wana samra, yani mazungumzo ya usiku. Wajua matajiri saa nyingine huwa wapenda ile, wana watu wakae na wao wawatilishe visa, na hawa wetu wa siku hizi wanaopenda anasa huwa wanunua zile starehe zake, kama ni marungi atatafuta wajinga wengine kama 10 hivi awapange hivi awanunulie, kisha ambia nitekesheni, yeye ankaa katikati pale kama rais, utafikiri amepewa urais wa nchi, amekaa pale mbele. Wale kazi yao lazima watekeshe, wakizungumza wale wagoane, yani mijitu mizima ikae huku yana marungi na nini, basi wapata bure, sio samahani kama wewe na kukusudia haswa kama wewe wafanya mambo kama hayo. Huyo huyo akafuatwa na rafiki yake akamwambia, mimi nyumbani sina chakula, hawezi mnunulia chakula, lakini yuko tayari kwa siku amgharamikie mtu 4,000 5,000 kwa ajili ya kustarehe. Basi walikuwepo kabla yako wengine walikuwa na uwezo mkubwa sana kama huyu Myahudi. Watu waje kwake, wala na yeye asha, wazungumza naye, kisha waenda zao, yeye waenda kulala. Hii ndio hali ilivyokuwa. Falamma dhahaba anhu ahlu samrihi sa'idtu ilayhi, wale jamaa wanaozungumza naye usiku walipoondoka, mimi ndio nikaingia pale. Faja'altu kullama fatahtu baban aghlaqtu alayya min dakhili, ikawa kila nikiingia mlango mmoja, na milango ilikuwa mingi katika hiyo nyumba, na ufunga ule mlango nyuma yangu, ya mimi ya yeye, mmoja atakufa hapa ndani ya nyumba. Lakini asipige kelele, watu wakaja wakamsaidia. Wakija milango yote imefungwa, wakianza kuvunja wa kwanza wa pili, hata hawajafika mshamaliza. Qala qultu innal qauma law nadharu bi lam yakhlusu ilayya hatta aqtulahu, ikiwa hawa majamaa watakuja hivi basi hawanifikii mimi mpaka nitakuwa nishamaliza. Wakinifikia waniue, hakuna shida, kimishamaliza kazi yangu. Fantahaitu ilayhi, akaenda mpaka akamfikia kule anakolala. Faidha huwa fi baitin mudhlimin wasta iyalihi, yuko mahali kuna kiza tena katikati ya watoto wake, mke wake wako hapo ndani. Sasa ikawa mimi sijui yeye ni yupi katika hawa, naweza kurusha panga nikampiga mtoto. Nakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia nini? Usiue mwanamke wala mtoto. La adri aina huwa min albayt, sijui yuko wapi katika nyumba. Qultu Aba Rafi', kaita mimi tu Aba Rafi'. Qala man hadha, akaitikia nani huyo? Jawabu panga tu. Ya uliza nani, mimi nataka hiyo sauti tu nisikie uko wapi tu. Qala fa ahwaitu nahwa as-sawt fa adribuhu darbatan bis-sayfi, naenda kule kwenye sauti, piga panga tu. Kampiga panga lakini hakumpata vizuri. Fama aghnat shay'an, likampiga lakini halikumua. Wasaha, akapiga kelele, upanga wa kichwa ama wapi sijui, lakini alipiga kelele kweli. Yani wewe ghafla upata mtu nyumbani amekupigia upanga kwenye giza, akapiga ukelele. Fakharajtu min albayti, sema mimi nikatoka nje, fungua mlango nikatoka. Faamkutu ghaira ba'id thumma dakhaltu ilayhi, nikakaa kidogo kisha nikarudi, kama ambaye sasa amekuja nani, msaidizi. Sasa Si ampiga kelele. Sasa mimi nikaja kama mimi msaidizi. Qultu ma hadha sauti Aba Rafi', sauti ya nini Aba Rafi', kuna nini huko? Kuna nini huku? Faqala li ummika alwayl inna rajulan fil bayti darabani qablu bisayfi. Ole wako wewe. Yani lugha tumika hii, li ummika alwayl, kama ole wa mama yako, lakini nasema ole wako, kuna mtu ameingia hapa ndani akanipiga na upanga. Qala faadribuhu darbatan athkhantuhu wa lam aqtuluhu, tena nilivyosikia sauti nikampiga vizuri sana, lakini bado sijammaliza. Jamaa halijafa, upanga la pili pia halijafa. Thumma wada'tu dhabiba as-sayfi fi batnihi hatta akhadha fi dhahrihi, nikauchukua ule upanga nikamdunga kwa ncha yake mpaka nikautoa kwa mgongoni, kwenye tumbo nikautoa na nyuma. Fa'araftu anni qataltuhu, hapa ndio nikawa baridi roho yangu kuwa huyu mimi sasa shammaliza, shamua. Faja'altu aftahu al-abwaba baban baban, nikawa nafungua mlango mmoja baada ya mwingine, hatta intahaitu ila darajatin lahu fawada'tu rijli, mpaka nikafika kwenye kama ngazi kushuka, nikaweka mguu wa ana ara anni qad intahaitu ila al-ardi, mimi naona nishafika. Nafikiri pia kila mmoja wetu ushawahi kutembea mahali ukujua kama kuna shimo kisha ukakanyaga, hata kama ni padogo waweza kuanguka chini, pale paweza kuwa ni padogo. Sasa huyu sahaba akawa yufikiria yuko mwisho wa ngazi, yani ashafika chini. Kwa hivyo ile step ya mwisho akawa yuwakanyaga akijua ni hapa tu mimi naondoka naenda zangu. Fawaqa'at fi laylatin muqmira fankasarat saqi, pamoja na kuwa kulikuwa na mbala mwezi, lakini nilivyokanyaga nimekanyaga vibaya nikavunjika mguu, mundi wake ukavunjika. Kama wewe na mimi tungekaa chini pale mpaka tukaja tukakamatwa, wapiga kile tu mundi huo, watu uteza mpira wakaguswa tu, atujia hapa na mabendeji, jifanya mchezaji wa kulipwa, kumbe anatoka hapa maskani sijui ya gani, waumia kwa ajili ya mipira sijui ni basi. Almuhimu, huyu sahaba alivunjika mguu, muundi wake ulivunjika. Faasabtuha bi'imama, akatoa kilemba akaufunga ule mguu pale pale. Thumma intalaqtu hatta jalastu ala albab, kisha nikatoka nikakaa kando kwenye mlango kule, mlango ule wa nje, nikakaa kule nasubiri nisikie kelele hizo. Faqultu la akhruju al-layla hatta a'lamu aqataltuhu, na mimi hapa siondoki mpaka nijue nimemuua huyo ama bado yuko hai. Nakaa hapa hapa nataka kusikia habari wasemaje. Qala falamma saha diku qama an-na'i 'ala as-sur, alipowika jogoo, yani alfajiri ilipoingia, akasimama mtu kwenye ukuta kutangaza kifo. Faqala an'a Aba Rafi' tajiru ahli al-Hijaz, natangaza kifo cha Aba Rafi' mfanyibiashara wa watu wa Hijaz, alikuwa mfanyibiashara mkubwa Hijaz. Qala fantalaqtu ila ashabi faqultu an-najaa, nikaenda kwa wenzangu nilivyoona kwa jamaa, tujiokoe hapa kabla wa jamaa hawajafika, maana sasa hivi wataanza kusakanya hapa, watatutafuta hawa, wakitutafuta wakitupata watatumaliza. Kwa hivyo tuanze kukimbia sasa hivi. Faqad qatala Allahu Aba Rafi', hakusema qataltu, faqad qatala Allahu Aba Rafi', Allah amemmaliza Aba Rafi', adui wa Allah. Qala fantahaitu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kaenda mpaka kwa Mtume sallam. Fahaddathtuhu faqal, akamweleza Mtume sallama yale yaliyojiri, akamwambia ubsut rijlak, nyosha mguu wako, ule mguu uliovunjika. Qala fabasattu rijli famasahaha, na hii ni katika muujiza wa Mtume sallam, asema nikanyosha mguu, akapitisha mkono wake tu, fakaannama lam ashtakha, nikana kwamba sikuumwa hata kidogo kabla siku hiyo. Yani bimaana mguu ukaregea sawa sawa kama vile ulivyokuwa nilivyokuwa natoka hapo, ukaregea sawa sawa kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni riwaya ya Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari. Na kuna riwaya Ibn Ishaq. Ibn Ishaq asema Kuwa anna jamia an-nafar dakhalu ala Abi Rafi' washtaraku fi qatli, kuwa ile grupu zima la watu watano wote waliingia ndani wakashirikiana katika kumuua Aba Rafi'. Wa anna alladhi tahamala alayhi bisayf hatta qatalahu huwa Abdullah ibn Unais, na kuwa alimdunga lile panga kwenye ncha ile kwenye tumbo ni Abdullah ibn Unais. Hii ni riwaya nyingine. وفيه أنهم لما قتلوه ليلا وانكسرت ساق عبد الله بن عتيك حملوه. Na katika riwaya hii ni kuwa walipomaliza kumuua ikavunjika muundi wa Abdullah ibn Atik, walimbeba. Wa atau manharan min uyunihim fadakhalu fihi, na kulikuwa na kama mtu wapita pale karibu, wakaingia ndani ya maji, wakakaa pale ndani, wakatulia ndani ya maji. Wa awqada alyahudu an-niran washtaddu fi kulli wajhin, mayahudi wakawasha moto, wakawa watafuta kila pembe, hawa jamaa wako wapi? Wao wakakaa tu wametulia tu pale majini, tulia ndani ya maji, angalia tu wale watafuta mpaka wakachoka kutafuta. Hata idha yaisu raja'u ila sahibihim, walipomaliza wakamrejelea mwenzao Abdullah ibn Atik. Wa annahum hina raja'u ihtamalu Abdullah ibn Atik hatta qadimu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya hii ni kuwa walimbeba mpaka kumtume sallallahu alayhi wasallam. Kikosi hiki cha jeshi kilitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Dhulqa'da au Dhulhijja mwaka wa 5 baada ya hijra, mwaka wa 5 baada ya hijra. Walamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-ahzab wa Quraidha akhadha yuwajjihu hamalat ta'dibiyya ila al-qaba'il wal-a'rab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomalizana na Banu Quraidha akawa atuma vikosi vya kutia watu adabu, yani bimaana wasije wakajaribu mabedui wengine kule na makabila wengine kuvamia Madina. Kwa hivyo akisikia kuna kabila fulani wazungumza wasema kuwa wataka kujaribu tu kuja kuvamia mji wa Madina, na Mtume za sallama alikuwa na istikhbarat za ajabu sana. Si wewe iwe kazi yako kuchunguza watu, hii ni kazi ya waliul amr, kiongozi. Na mtu anayefanya kazi ya ujasusi katika nchi ya Kiislamu hatajwi kwa ubaya, afanya kazi kwa ajili ya amani ya Waislamu, ni jasusi katika nchi ya Kiislamu. Na Mtume salama alikuwa nao, ndio maana alikuwa akipata habari kabla wale hawajafanya chochote, habari ashazipata. Akisikia atuma kikosi chenda vamia huko, wavamia kule, wavamia kule, kwa sababu hawa watu kama wanavyosema wanavyoona, alladhina lam yakunu yastakinuna lilamni wassalam illa bilquwwati alqahira, walikuwa hawataki kuwa na amani isipokuwa kwa mkono wa chuma. Kuna watu hawakubali amani mpaka watandikwe, wakishatandikwa kidogo ndio amani hupatikana. Na ndio maana wakawa na methali Waswahili husema amani haipatikani isipokuwa kwa ncha ya upanga. Kweli wakati mwingine ni hivyo. Ikawa Mtume sallama katika wakati huu baada ya Banu Quraidha atuma kikosi baada ya kikosi, na biidhnillahi taala tutagusia gusia baadhi ya vile vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufanya kazi hii ya kuwafundisha watu adabu. Tutakuja kuvitaja biidhnillahi taala baadhi ya vikosi biidhnillah, huku tukielekea katika ghazwatu Bani al-Mustaliq, ghazwatu Bani al-Mustaliq au ghazwatu al-Muraisi', ambapo ni mojawapo wa vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.